Naitwa Assistant Commissioner of Police Ramadhan Kingai, mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha, lakini pia ni kaimu kamanda wa polisi mkoa huu. Napenda kutoa taarifa ya ajali ambayo ilitokea kwenye mkoa wetu kule wilaya Karatu jana jioni, tarehe 24 jana mwezi wa 6 mwaka huu, majira ya saa 10:30 katika eneo liitwalo Kilimatembo, kata ya Rotia, tarafa ya Mburumburu, wilaya ya Karatu. Basi moja lenye namba T 405 AME aina ya Scania ambayo ni mali ya Coastline ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hadi sasa hajafahamika. Gari hiyo ilikuwa inatokea Musoma mkoani Mara kuja Arusha. Iliacha njia gonga ngema ya upande wa kulia ya barabara hiyo na kupinduka, na matokeo yake ikasababisha vifo vya watu watatu pamoja na majeruhi 25. Waliofariki katika ajali hiyo ni mwanamke mmoja mwenye umri kati ya miaka 40 na 45, mwanaume mmoja mwenye umri kati ya miaka 30 na 40 na mtoto mwenye umri wa miezi 6. Na walifariki wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya KKT kule Karatu. Aidha, majeruhi 7 waliruhusiwa baada ya kupata matibabu. Wengine 18 ambao wanaume ni 8 na wanawake 10 wamelazwa katika hospitali ya KKT kule Karatu na wanaendelea na matibabu. 4 kati ya watu hao waliojeruhiwa hali zao ni mbaya na utaratibu unafanyika kuwahamishia katika hospitali ya Mount Meru hapa Arusha. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kutokuchukua tahadhari za kutosha katika mteremko huo mkali, na baada ya kusababisha ajali hiyo dereva huyo alitoroka, lakini juhudi za polisi zinafanyika kuhakikisha kwamba anakamatwa muda sio mrefu ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Ni wito kwa madereva ambao nautoa kuwa makini na kuchukua tahadhari za usalama barabarani pindi wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto, na kwamba jeshi la polisi litachukua hatua kali za kisheria dhidi ya madereva wote ambao hawazingatii sheria za usalama barabarani na matokeo yake wanasababisha vifo na majeruhi kwa Watanzania wenzetu. Lakini pia nitoe wito kwa ndugu zangu wanaokuwa wanasafiri na magari haya, pale ambapo wanaona mienendo ya madereva sio mizuri, kwa maana ya kwamba hawazingatii sheria za barabarani, wanaendesha magari haya kwa kasi ambazo si sahihi na hazizingatii hali ya barabara, watoe taarifa kwa jeshi la polisi. Tumetoa namba za makamanda wa polisi wa mikoa, namba za makamanda wa trafiki wa mikoa na wilaya, lakini pia kuna askari ambao kabla gari haijaondoka asubuhi wanakuwa wanakagua gari hizi. Kwa hiyo hao wote ni watu ambao wanaweza kutoa wanatoa namba zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linapotokea lolote barabarani, kama jinsi wanavyokuwa wanaendesha madereva, basi watoe taarifa hizo ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuzuia ajali ambazo zingeweza kuepukika. Asanteni.
Naitwa Assistant Commissioner of Police Ramadhan Kingai, mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha, lakini pia ni kaimu kamanda wa polisi mkoa huu. Napenda kutoa taarifa ya ajali ambayo ilitokea kwenye mkoa wetu kule wilaya Karatu jana jioni, tarehe 24 jana mwezi wa 6 mwaka huu, majira ya saa 10:30 katika eneo liitwalo Kilimatembo, kata ya Rotia, tarafa ya Mbulumbulu, wilaya ya Karatu. Basi moja lenye namba T 405 AME aina ya Scania ambayo ni mali ya Coastline ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hadi sasa hajafahamika. Gari hiyo ilikuwa inatokea Musoma mkoani Mara kuja Arusha. Iliacha njia gonga ngema ya upande wa kulia ya barabara hiyo na kupinduka, na matokeo yake ikasababisha vifo vya watu watatu pamoja na majeruhi 25. Waliofariki katika ajali hiyo ni mwanamke mmoja mwenye umri kati ya miaka 40 na 45, mwanaume mmoja mwenye umri kati ya miaka 30 na 40 na mtoto mwenye umri wa miezi 6. Na walifariki wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya KKT kule Karatu. Aidha, majeruhi 7 waliruhusiwa baada ya kupata matibabu. Wengine 18 ambao wanaume ni 8 na wanawake 10 wamelazwa katika hospitali ya KKT kule Karatu na wanaendelea na matibabu. 4 kati ya watu hao waliojeruhiwa hali zao ni mbaya na utaratibu unafanyika kuwahamishia katika hospitali ya Mount Meru hapa Arusha. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kutokuchukua tahadhari za kutosha katika mteremko huo mkali, na baada ya kusababisha ajali hiyo dereva huyo alitoroka, lakini juhudi za polisi zinafanyika kuhakikisha kwamba anakamatwa muda sio mrefu ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Ni wito kwa madereva ambao nautoa kuwa makini na kuchukua tahadhari za usalama barabarani pindi wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto, na kwamba jeshi la polisi litachukua hatua kali za kisheria dhidi ya madereva wote ambao hawazingatii sheria za usalama barabarani na matokeo yake wanasababisha vifo na majeruhi kwa Watanzania wenzetu. Lakini pia nitoe wito kwa ndugu zangu wanaokuwa wanasafiri na magari haya, pale ambapo wanaona mienendo ya madereva sio mizuri, kwa maana ya kwamba hawazingatii sheria za barabarani, wanaendesha magari haya kwa kasi ambazo si sahihi na hazizingatii hali ya barabara, watoe taarifa kwa jeshi la polisi. Tumetoa namba za makamanda wa polisi wa mikoa, namba za makamanda wa trafiki wa mikoa na wilaya, lakini pia kuna askari ambao kabla gari haijaondoka asubuhi wanakuwa wanakagua gari hizi. Kwa hiyo hao wote ni watu ambao wanaweza kutoa wanatoa namba zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linapotokea lolote barabarani, kama jinsi wanavyokuwa wanaendesha madereva, basi watoe taarifa hizo ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuzuia ajali ambazo zingeweza kuepukika. Asanteni.
Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.